Point ni zaidi ya habari.
Ndugu wanahabari, pia tumebaini kuwa hakuna maeneo rasmi yaliyotengwa kwa ajili ya uchimbaji wa madini ujenzi. Pia hakuna vituo vya ukaguzi wa madini ujenzi. Hakuna daftari la kuorodhesha magari yanayopita kwa ajili ya kupata mapato ya halmashauri ambayo yanapaswa kulipwa kwa wale wanaochimba yale madini ujenzi na kupeleka kwa wale wahusikaji ambao ni watumiaji wa mwisho, ambao unaweza kuta ni wakandarasi wanaotengeneza mabarabara au ujenzi wa kawaida. Kwenye uchambuzi wa mfumo katika eneo la TEMESA ilibainika kuwa gharama za vipuri ziko juu sana, mafundi wanao wachache, magari yanakaa muda mrefu pale gereji kwa ajili ya matengenezo, jambo ambalo linasababisha magari mengi yanayotengenezwa kama ni ya serikali kukaa bila kutekeleza majukumu, wakati mwingine kuleta uibaji na upotevu wa vifaa vingine ambavyo vinakuwa ni vizima magari yanapokuwa gereji muda mrefu, jambo ambalo linapelekea serikali kukosa mapato yanayotokana na wakala huyo pia ambaye anatakiwa atengeneze gari kwa wakati na kupata malipo, kwa sababu magari yote yanatengenezwa kwa malipo na pesa zote zinaingia serikalini.